Mtu wa ajabu afanya tukio la kushangaza airport na kukimbia katika mazingira ya kutatanisha. Pirikapirika zilikuwa zikiendelea katika uwanja wa ndege wa Haneda, Tokyo, nchini Japan. Hiyo ilikuwa Julai mwaka 1954, kipindi ambacho kwa kawaida kuna joto jingi sana katika nchi hiyo. Maafisa wa uwanja wa ndege walikuwa bize kweli kweli kuwahudumia abiria waliokuwa wakiingia na kutoka ndani ya uwanja wa ndege huu. Hafla, tukio lisilo la kawaida lilitokea. Mmoja wa afisa wa uwanja wa ndege alimtilia shaka mmoja wa abiria aliyekuwa ameshuka katika ndege iliyotua muda mfupi. Haikufahamika ni kwa nini afisa huyo alimtilia shaka mwanamume huyo. Alivaa kinadhifu na kama mfanyabiashara mkubwa, ingekuwa vigumu sana kumuhisi kwa jambo lolote baya. Alipoulizwa kuhusu jina lake akajitambulisha vizuri tu, na alipoulizwa kuhusu nchi gani anatoka akasema anatoka katika nchi ya Taured. Baada ya mtu huyo kujibu kwamba anatoka katika nchi ya Taured, afisa huyo ni kama hakusikia vizuri hivi, akamuuliza tena, unatoka katika nchi gani? Lakini mwanamume huyo aliendelea kusisitiza kwamba anatoka katika nchi ya Taured. Afisa huyo akaamua waite wenzake kwa ajili ya mahojiano na mtu huyo. Ndipo akamchukua mtu huyo mpaka kwenye chumba maalumu cha mahojiano, na bado wakamuuliza maswali yale yale, unatoka katika nchi gani? Lakini majibu yake yalikuwa yale yale. Maafisa hao walimuomba hati yake ya kusafiria, walitaka kuhakikisha kama ni kweli alitoka katika nchi ya Taured. Ndipo alipowapa hati yake ya kusafiria. Ilikuwa ni hati halali kabisa na ilionyesha kweli alitoka katika nchi ya Taured. Hati hiyo ilikuwa na mihuri yote halali, na kikubwa zaidi, haikuwa mara yake ya kwanza kusafiri. Maafisa hao walibaki hoi na kuchoka sana. Hiyo ndiyo simulizi ya Mtu wa Ajabu. Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri ya kusisimua ya mtu wa ajabu aliyetoka katika nchi ya Taured.